Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu. Ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nikuombe sana kwa unyenyekevu mkubwa uwe pamoja nasi kwenye kipindi hiki toka mwanzo hata mwisho, ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Ninaamini Mungu ameandaa kitu kizuri kwa ajili yako. Usituache katikati. Uwe pamoja nasi hata mwisho. Mungu akubariki sana. Siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Na kabla ya kuendelea, tuombe. Baba wa rehema na neema, Mungu kimbilio letu na msaada wetu, ninaomba utusamee mahali popote ambapo tumekutenda dhambi. Utusamee e Bwana, uturehemu e Bwana. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana, kwa damu ya Yesu uwe pamoja nasi kwenye kipindi hiki cha kujifunza neno lako hata mwisho. Nasi e Bwana tunaahidi ya kwamba utukufu, heshima, enzi na mamlaka vitarudi kwako. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu atufundishe na kutuelekeza katika jina la Yesu. Amen. Mpenzi mtazamaji, siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema njia ya mafanikio iliyobebeshwa roho ya kutangatanga. Njia ya mafanikio iliyobebeshwa roho ya kutangatanga. Njia ya mtu ndiyo iliyobeba mafanikio ya mtu kiroho na kimwili. Na mara nyingi Mungu amefunga mafanikio ya mtu kwenye njia yake ya kimafanikio, kwa sababu kabla Mungu hajamuumba mtu aliandaa kwanza njia ambayo itamsaidia huyo mwanadamu kuendelea kuishi vizuri akiwa na mafanikio kama ambavyo Mungu amekusudia. Na ndipo akamuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden, ambapo anajua kabisa kwamba hii ndiyo njia iliyobeba mafanikio yake. Kwa hiyo kila mtu kabla hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake, kabla hajazaliwa, tayari kuna njia ambayo Mungu amekusudia na Mungu amepanga kwamba itabeba mafanikio ya mtu husika. Kwa hiyo adui mara nyingi anapoinua vita kwenye maisha ya mtu husika, anainua vita akiwa amelenga kwenye ile njia iliyobeba mafanikio ya mtu husika. Analengesha hiyo vita kwenye njia iliyobeba mafanikio ya mtu husika. Na adui anapoinua vita ya namna hiyo, huwa anatumia mbinu nyingi ili kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Na moja ya mbinu ambayo huwa adui anaitumia ni kuachilia roho ya kutangatanga kwenye njia iliyobeba mafanikio ya mtu husika. Hii roho ya kutangatanga inapokuwa imebebeshwa kwenye njia ya kimafanikio na inapokuwa imekaa kwenye njia iliyobeba mafanikio ya mtu, automatiki wakati huo huo inakuwa imemkamata na mtu husika, inakuwa imemfunga na mtu husika. Na kwa sababu hiyo njia ya mtu husika inakuwa ina roho ya kutangatanga, lakini pia hiyo roho inakuwa imemfunga huyo mtu ambaye njia yake imebebeshwa roho ya kutangatanga. Kwa hiyo mtu husika anakuwa amebeba ile roho ndani yake. Na mara nyingi roho ya kutangatanga, tofauti yake na roho zingine za adui ni kwamba hii roho ya kutangatanga inapokuwa imemkamata mtu, ni ngumu sana mtu kujua, ni ngumu sana mtu kutambua ya kwamba nimebebeshwa roho ya kutangatanga, au nimebeba roho ya kutangatanga, au njia yangu imebebeshwa roho ya kutangatanga. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi hii roho inatenda kazi kwa kutumia kanuni ya kumfunga mtu bila mtu husika kujua kwamba amefungwa na roho husika. Kwa hiyo mtu husika atajikuta anajitia moyo na anajipa moyo kwamba hii ni kawaida, hii ni kawaida. Kwa hiyo mtu anachukulia ukawaida kwenye hali ambayo sio ya kawaida, kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Kwa unakuta hii roho inavuruga mfumo wa maisha ya mtu, inavuruga mafanikio ya mtu husika, inamkwamisha mtu husika. Mtu husika anakuwa na nguvu ya kupambana kwa juhudi kubwa, lakini haoni matokeo, haoni mpenyo, haoni kustawi. Kwa nini? Unakuta hii roho ya kutangatanga imemkamata kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anajikuta ana ile vita tu ya kuhamahama. Anaanzisha huu mradi haujampa mafanikio, ameanzisha mradi mwingine haujampa mafanikio, ameanzisha mwingine. Kwa unakuta anakuwa na vita ya namna hiyo, vita ya kuhama, anahama mji huu anaenda mji mwingine.
Akisema anaenda kutafuta maisha, anaenda kule tena hafanikiwi, anahama tena kutoka kwenye huo mji, anaenda mji mwingine kwa lengo la kusema kwamba anaenda kutafuta maisha. Anatoka kama ni kwenye mahusiano, unakuta mtu wa namna hii anakuwa na vita ya namna hii. Hakuna sehemu ambapo yeye anakaa akaseto, akakaa na akastawi, akafanikiwa kama ambavyo Mungu amekusudia. Neno ambalo linatuongoza hapa linatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 5, Mithali sura ya 5 mstari wa 6. Kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 6. Naomba tu tufungue pamoja Mithali sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Zingatia hicho kipengele B. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Sasa hicho kipengele A anatuonesha uhalisia ya kwamba huyu mtu haioni njia sawasawa na ile njia iliyokusudia iliyobeba uzima wake. Haoni njia iliyobeba mafanikio yake, haoni njia iliyobeba mpenyo wake. Anasema kwa nini haioni hiyo njia ambayo ndiyo sawa? Kwa nini haioni hiyo njia ambayo ndiyo nzuri iliyobeba mafanikio yake? Anasema ni kwa sababu njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Zingatia hayo maneno, njia ni za kutangatanga na huyo mtu hana habari. Ndio kile kitu ambacho nilikwambia, mara nyingi roho ya kutangatanga inapofanya kazi kwenye maisha ya mtu au kwenye njia iliyobeba mafanikio ya mtu, sio rahisi huyo mtu husika atambue, sio rahisi huyo mtu husika ajue. Ndio maana hapa Biblia inasema huyo mtu njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari, hajui, hana habari, hana taarifa, hajui kwamba njia zake ni za kutangatanga. Na sio rahisi sana umfate mtu ukamwambia, naona una roho ya kutangatanga ndani yako, naona kwamba njia zako ni za kutangatanga, kwa sababu sio rahisi ya kuelewe, sio rahisi ya kuelewa kulingana na namna ambavyo roho hii ya kutangatanga inaweza kumfunga mtu, kwa sababu mara nyingi inapomfunga mtu inamfunga mtu na inafunga na fahamu zake, inafunga na mawazo yake, ili huyo mtu asije akajua, huyo mtu asije akatambua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni kuonyeshe dalili kadhaa zinazoweza kukujulisha kwamba njia zako ni za kutangatanga, au zinazoweza kukusaidia kujua kwamba kuna roho ya kutangatanga kwenye njia ya kimafanikio. Dalili ya kwanza, kuanzisha vitu vingi vya kukusaidia kufanikiwa ila hakuna kinachokutoa. Kuanzisha vitu vingi vya kukusaidia kufanikiwa ila hakuna kinachokutoa. Mara nyingi mtu ambaye amebebeshwa roho ya kutangatanga na njia yake imebebeshwa roho ya kutangatanga, anakuwa ana kawaida ya kuanzisha vitu vingi vya kumsaidia kufanikiwa, lakini hakuna hata kimoja ambacho kitamtoa kimaisha, hakuna hata kimoja ambacho kitampa kustawi na kufanikiwa. Kwa utakuta huyu mtu labda anaanzisha mradi wa kufuga kuku, anafuga kuku au kuku anaanza kufa, wanakufa, hakuna huo mradi wa kuku haumtoi. Kwa hiyo anaona kwamba mimi sijaandikiwa kufuga kuku, mimi sina mkono wa kuku, mimi siwezi kufanikiwa kwenye kuku. Anaanzisha mradi labda wa kuuza matikiti, anaambiwa kwamba sokoni sasa hivi biashara inayotembea ni biashara ya kuuza tikiti. Kwa hiyo anzisha biashara ya kuuza tikiti. Kwa hiyo anaamua kulima tikiti au anaanza biashara ya tikiti ya jalima, lakini ananunua mengi kwa ajili ya kuuza. Ile tu ameingiza sokoni, yanaanza kuharibika, apate wateja kama ambavyo alikusudia. Mwisho wa siku hiyo biashara nayo inafeli. Anaambiwa sasa hivi biashara inayotembea ni biashara ya vitunguu, achana na hiyo biashara unayofanya, tikiti haiendi, biashara ya vitunguu ndio inaenda. Anaanzisha biashara ya vitunguu, aidha analima au ananunua vitunguu kwa ajili ya kuuza. Mwisho wa siku inakata ule mtaji wake, inakata faida ambayo alitegemea kuiona. Anaachana na hiyo biashara, anaanzisha kingine. Kwa unakuta huyu mtu anaanzisha biashara nyingi, anaanzisha miradi mingi, lakini hakuna mradi hata mmoja unaomtoa. Hakuna kitu ambacho anakianzisha kikamtoa. Kwa anatoka kwenye huo mradi anaingia kwenye mwingine, anatoka kwenye hiki anaingia kwenye kingine, anatoka kwenye hiki anaingia kwenye kingine. Hakuna hata kimoja ambacho kimefanikiwa.
au kimestawi au kimekuwa na mafanikio kwa kiwango alichokitarajia. Nini? Roho ya kutangatanga inakusaidia kujua kabisa kwamba hapa kuna roho ya kutangatanga. Kama ni kijana wa kiume au wa kike yuko kwenye mahusiano, anaanzisha ya mahusiano, hayajampa kuingia kwenye ndoa, anaanzisha mengine tena. Hajaingia kwenye ndoa, anaanzisha mengine tena. Anaachika, anaanzisha mengine tena. Anaachika, anaanzisha mengine tena. Au unakuta mwingine hata hajaachika, yuko na mmoja kabisa na anajua kabisa kwamba huyu naingia naye kwenye ndoa, lakini kwa sababu ile roho ya kutangatanga anaanzisha mahusiano na mwingine tena, anaanzisha na mwingine tena. Kwa hiyo unakuta yuko na mmoja kwenye mahusiano na anajua kwamba huyu nafika naye kwenye ndoa, lakini unakuta ana wengine, ana michepuko mingine, ana vingine nje. Kwa hiyo unakuta ile roho ya kutangatanga ndio inasababisha kitu cha namna hiyo, ili mtu husika asije akatulia kwenye mafanikio, asije akafika kwenye mafanikio ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yake. Nini? Roho ya kutangatanga kwenye njia iliyobeba mafanikio. Kwa unakuta kama huyo mtu hata ndoa yake imebebeshwa roho ya kutangatanga, anaachana na huyu mke, au kama ni mume anaachana na huyu mume, anaanzisha mahusiano, anaingia kwenye ndoa nyingine tena, wanaachana tena, anaanzisha mahusiano, anaingia kwenye nyingine tena, wanaachana tena. Roho ya kutangatanga, hakuna chochote huyo mtu anaanzisha kikamtoa kimaisha, kikampa kufanikiwa. Anaanzisha vingi, lakini hakuna kinachomtoa. Dalili namba 1. Dalili ya pili, anakuwa na shauku ya kuhamahama kwa kujipa sababu ambazo wakati mwingine hazina nguvu. Anakuwa na shauku ya kuhamahama kwa kujipa sababu ambazo wakati mwingine hazina nguvu. Kwa mfano, kuhama mji kwenda mji, kuhama kazi kwenda kazi, kuhama nyumba kwenda nyumba, kuhama mahusiano kwenda mahusiano, kuhama mradi kwenda, yani anakuwa na hiyo shauku ya kutaka kuhama, kuhamahama mara kwa mara. Na anapokuwa na shauku ya namna hiyo anajipa sababu. Hiyo roho inamtengenezea kuona hiyo sababu anayojipa ina nguvu sana, bila kujali, bila kujali. Kwa hiyo anahama kutoka hapa anaenda kwenye mradi mwingine, anahama kutoka mji huu anaenda mji mwingine. Kwa hiyo unakuta labda kama alikuwa Dodoma, anapambana Dodoma kutafuta maisha, anaona kwamba mbona Dodoma sifanikiwi? Labda niende Arusha, Arusha ndo nitaenda kufanikiwa. Anaenda Arusha afanikiwi, anatoka Arusha anasema ngoja niende Dar es Salaam, anaenda Dar es Salaam afanikiwi, anasema ngoja nitoke huko niende Mtwara, anaenda Mtwara afanikiwi. Kwa unakuta anahamahama, unakuta anahamahama wakati mwingine hata nyumba kwenda nyumba, amepanga nyumba hii, anahama, anatoka nyumba hii anaenda nyingine, anaenda tena kwenye ile nyingine. Unakuta mwenye nyumba hata sio msumbufu, yeye mwenyewe ndo msumbufu, halipi kodi kwa wakati, halipi kodi kwa wakati. Lakini akienda kuulizwa na mwenye nyumba kwamba jamani, nahitaji kodi, hujalipa kodi mwezi umepita, anaanza kusema ananisumbua, anajifanya yeye mwenyewe tu ndo ana nyumba hapa mjini, yeye mwenyewe tu ndo ana nyumba hapa mjini. Anahama, anatoka kwenye nyumba anaenda kwenye nyumba nyingine. Lakini unakuta yeye ndo alikuwa msumbufu, yeye ndo alikuwa msumbufu, sio mwenye nyumba. Lakini kwa sababu ile roho ya kutangatanga imemshika, anahama. Kwa hiyo anajiona kwamba yuko sawa kabisa, anahama bila kujua kwamba hiyo ni roho kamili imemkamata ili asije akafanikiwa. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 14. Ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 14. Hutangatanga njiani kama vipofu. Hutangatanga njiani kama vipofu. Watu gani wanatangatanga? Watu ambao wamebebeshwa roho ya kutangatanga. Biblia inasema wanatangatanga kwenye njia zilizobeba mafanikio yao kama vipofu, kama watu ambao hawaoni. Vipofu ni watu ambao hawaoni. Kwa wanakuwa na ile vita ya kutangatanga, hana utulivu kwenye kitu kimoja mpaka hicho kitu kikampa mafanikio. Kwa hata kama ameajiriwa serikalini au ameajiriwa kwenye taasisi binafsi ambazo huwa zinakuaga na utaratibu wa kuhama, amekaa hapa kabla hata hajaanza kupiga hatua kufanikiwa vizuri, amehamishiwa kwingine. Kabla hajakaa kutulia kufanikiwa vizuri, amehamishiwa sehemu nyingine tena. Kabla hajapiga hatua tena kwenda kwenye mafanikio, amehamishiwa kwingine tena. Kuhamahama. Lakini unakuta ni ile roho ya kutangatanga inainjinia kila kitu ambacho kinaendelea. Dalili namba tatu, anakuwa na vita ya kukata tamaa mara nyingi, hana nguvu ya uvumilivu. Watu ambao mara nyingi wana hii roho ya kutangatanga ndani yao wanakuwa na vita ya kukata tamaa kwa sababu hawana uvumilivu ndani yao.
Hawana uvumilivu ndani yao, hana nguvu ya kuvumilia kuendelea kusubiri, hana nguvu ya kuvumilia kuendelea kuona mbona napita kwenye changamoto kidogo. Havumilii. Amepita tu kwenye changamoto kidogo, kama ni kwenye mahusiano wamepishana kidogo tu kwa sababu kadogo, anasema siendelei tena na haya mahusiano, kuanzia leo fuata mambo yako na mimi nafuata ya kwangu. Anaachana na haya mahusiano. Unakuta kama ni kwenye biashara, amepita kwenye changamoto kidogo tu, anasema kuanzia leo sifanyi hii biashara tena, natafuta biashara nyingine ya kufanya. Amepita kwenye changamoto kidogo kwenye nyumba ya kupanga, kwani anajifanya yeye mwenyewe ndo ana nyumba, anafikiria mwenyewe ndo ana nyumba hapa mjini, kuna nyumba nyingi bana, anahamia kwenye nyumba nyingine. Amepita kwenye changamoto kidogo kazini, kwani hii peke yake ndo kazi? Kuna kazi nyingine nyingi, na elimu yangu bana, wananitishia nini? Anaacha hiyo kazi, anaenda kwenye kazi nyingine. Kwa unakuta mara nyingi mtu ambaye ana roho ya kutangatanga ndani yake hana nguvu ya uvumilivu, anakuwa na vita ya kukata tamaa. Dalili namba nne, anakuwa na hasira kali inayosababisha kufanya maamuzi ambayo yatampelekea yeye kupata hasara au kuacha kitu ambacho kingemfanikisha au kuachana na mtu ambaye angemfanikisha. Mara nyingi watu ambao wana hii roho ya kutangatanga ndani yao wana hasira kali, sio mchezo. Wana hasira kali, sio mchezo. Na hii hasira mara nyingi inawapelekea wao kufanya maamuzi ambayo yanakuja baadaye kuwapa majuto. Wanafanya maamuzi magumu ya kuacha vitu ambavyo baadaye akija akikaa anasema da, aise kweli nisingefanya maamuzi ya kuachana na yule mtu. Aise kweli nisingefanya maamuzi ya kuacha ile kazi. Kweli nisingefanya maamuzi ya kuacha ile biashara. Yaani wana hasira kali, na hiyo hasira kali inawapelekea wao wafanye maamuzi ambayo yatawapelekea kupata hasara, yatawapelekea kupata hasara au kupoteza kitu ambacho wasingekipoteza, au kupoteza mtu ambaye kwa kawaida wasingempoteza, lakini kwa sababu ya hiyo roho ya kutangatanga wanajikuta imeshatokea namna hiyo. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kutangatanga na ikemee, iachie maisha yako kwa damu ya Yesu, na ikemee, iachie maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen, amen. Dalili namba tano, dalili namba tano. Chochote anachoshauriwa anaona ni chake na kukifanya bila utafiti. Mara nyingi watu wenye roho ya kutangatanga ndani yao, chochote atakachoshauriwa na mtu anaona ni cha kwake. Kwa hiyo anakitekeleza hicho kitu alichoshauriwa bila kukifanyia utafiti. Kwa hiyo utakuta labda alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza duka la jumla na rejareja, anakuja anaambiwa hiyo biashara haina faida, hiyo biashara faida yake ndogo sana, fungua hardware ndio itakutoa kimaisha, hardware ndio inakutoa kimaisha. Kwa hiyo anaachana na hiyo biashara, anauza hilo duka au anapotezea hiyo biashara, anaachana nayo, anaifunga kabisa, anafungua hardware. Akifungua hardware anaanza kuifanya, baadaye ndo anagundua kwamba mbona kweli ningebaki kwenye ile ile biashara ndo ningefanikiwa. Wakati huo tayari alishaipoteza. Mtu mwingine anakuja tu anashauriwa, anaambiwa kwamba mtu fulani sio mtu sahihi kwa ajili yako kwenye mahusiano, huyo jamaa atakuja akutese sana, au huyo dada atakuja akutese sana, achana naye bwana. Bila hata kufanya uchunguzi, hajawahi hata kuona hicho kitu, anaachana naye, anaingia kwenye mahusiano mengine tena. Roho ya kutangatanga ikemee katika jina la Yesu Kristo. Dalili ya sita, dalili ya sita, anakuwa na mikwamo kwenye vitu vingi anavyofanya. Anakuwa na mikwamo kwenye vitu vingi anavyofanya. Yaani akianzisha hiki anakwama, yaani hakuna anachokianzisha kikampeleka kwenye mafanikio. Anaanzisha hii biashara anakwama kabla hajafanikiwa. Anaanzisha mradi anakwama kabla hajafanikiwa. Akienda kusoma anakwama kabla hajamaliza masomo. Akianzisha mahusiano anakwama kabla hajafika kwenye ndoa. Anakuwa na mikwamo mingi kwenye vitu vingi anavyovianzisha. Hiyo ni dalili ya roho ya kutangatanga. Dalili ya roho ya kutangatanga. Dalili namba 7 ni mtu mwenye kusitasita, anaogopa kufanya jambo. Mtu mwenye kusitasita anaogopa kuthubutu kufanya jambo. Yaani anaona hasara tu, nikifanya hii biashara sitafanikiwa. Yaani anakuwa tu ana ile roho ya kusitasita, mimi sidhani kama nitafanikiwa. Mimi kweli naweza nikaingia kwenye mahusiano nikafika kwenye ndoa? Mimi kweli naweza nikafunga harusi? Mimi kweli naweza nikafanya hii biashara nikatoboa? Mimi kweli naweza nikaenda Dar nikaenda nikafanikiwa? Mimi kweli naweza nikaenda Dodoma nikaenda nikafanikiwa? Mimi kweli naweza nikafanya biashara hapa Arusha nikafanikiwa? Kwa hiyo unakuta anakuwa na ile roho ya kusitasita ndani yake, hawezi kuthubutu kufanya jambo. Kwa nini? Kwa sababu anaona hasara tu mbele yake, anaona hasara tu mbele yake. Dalili namba 8, dalili namba 8, Anakuwa na vita ya kukataliwa na kuchukiwa pasipo sababu. Anakuwa na vita ya kukataliwa na kuchukiwa pasipo sababu. Yaani unakuta wakati mwingine amechukiwa tu au watu wamemkataa tu bila sababu yoyote ya msingi, bila sababu yoyote ya msingi. Unaweza ukaona dalili mojawapo kati ya hizi, unaweza usione zote, lakini ukaona dalili kadhaa, ukajua kabisa kwamba kwenye maisha yangu kuna hii roho ya kutangatanga, kuna vita inayosababishwa na hii roho ya kutangatanga. Ishughulikie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, nawe utashinda kwa utukufu wa Bwana. Amen. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Subiri hapo nikuombee na tumuombe Mungu. Naamini kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwa ajili yako. Amen. Naomba nikuombee. Naomba nikuombee. Amini ya kwamba kwa maombi haya kuna mahali Mungu anakuvusha. Amini ya kwamba kwa maombi haya Mungu anakutoa kwenye hiyo roho ya kutangatanga, kwa sababu Mungu ana nguvu ya kumtoa mtu. Mungu ana nguvu ya kumtoa mtu. Tumia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye njia ya kimafanikio, achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, achilia damu ya Yesu kila eneo, na kila roho ya kutangatanga itaachia maisha yako kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba wa rehema na neema, Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba, utusamee na uturehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tutakase na utuoshe kwa damu yako ya msalaba. Baba wa rehema na neema, ninakuja mbele za uso wako e Bwana, ninaitia damu yako, ninaitia damu yako, hiyo damu ya msalaba, na iachilie hiyo damu kwenye maisha ya huyu mtazamaji anayetufuatilia mahali popote. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya njia iliyobeba mafanikio yake, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninapiga roho zote za kutangatanga, roho ya kutangatanga iliyokamata njia yake, roho ya kutangatanga iliyokamata maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia hiyo biashara, toka, achia hiyo miradi, toka, achia hiyo nafasi kazini, toka, achia hiyo ndoa, toka, achia hiyo mahusiano. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Isopo, hiyo damu ya neema ipite mpaka hapo ulipo, mpaka hapo ulipo. Nguvu za giza waliokukamata wakuachie, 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 wakuachie. Natamka uachie, natamka uachie, natamka uachie. Hizo roho za giza zikuachie mahali ulipo. Toka roho ya kutangatanga, toka, mwachie huyo binti, toka, mwachie huyo kaka, toka, mwachie huyo mama, toka, mwachie huyo baba. Nguvu za giza achia, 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 achia. Roho ya kiganga achia, nguvu ya uchawi achia maisha yake, achia maisha yake, achia kila kilicho chake. Fire, fire, fire! Moto wa damu ya Yesu unapita, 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 unapita. Damu ya Yesu, na inyunyiza hiyo damu ya Yesu, na inyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye njia zote zilizobeba mafanikio ya huyo mtu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ikakupe mpenyo, ikakupe kuinuka tena. Damu ya Yesu ikakupe kustawi tena. Damu ya Yesu ikakupe kufanikiwa tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe kufanikiwa, Bwana akupe kustawi, Bwana akupe kuinuka tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, amini ya kwamba kwa maombi haya kuna mahali ambapo Mungu anakuvusha, kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Amini ya kwamba Mungu amesikia maombi haya na atakujibu na atakuvusha. Basi mpenzi mtazamaji, amini ya kwamba maombi haya yamekuvusha mahali. Amini ya kwamba umevuka, amini ya kwamba umepenya, amini ya kwamba unakwenda kufanikiwa, amini ya kwamba unakwenda kustawi. Ni kukaribishe sana kusubscribe kwenye chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata ujumbe pale ambapo tunaweka masomo. Lakini pia usiache kushare link ya somo hili na rafiki yako na jamaa. Weka kwenye status yako, tuma kwenye magrupu ulio nayo. Yawezekana ukaponya maisha ya mtu mmoja na Mungu ataona ya kwamba kuna huduma umefanya hapo.
Lakini pia usiache kucomment, nisaidie, niandikie kwenye comment hapo ya kwamba roho ya kutangatanga haina nafasi kwangu. Roho ya kutangatanga haina nafasi kwangu. Taamini ya kwamba umenifuatilia na umenisikiliza. Karibu kulike video hii. Mungu akubariki sana. Karibu kuendelea kutufuatilia. Amen.